Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Siku ile ya Waititu, County Assembly hawakufikisha ile 2/3 ambayo ilikuwa inahitajika ili kumwondoa Waititu, lakini kwa sababu maseneta walikuwa washaambiwa lazima wafanye hivi, lazima wapitishe hivi, ikawa kwamba wakalazimisha. Sielewi ile Senate tulikuja first term, tulikuwa tunapambana na mambo mengi. 2018 tulijaribu kusimama imara, alafu shortly hiyo Senate ikakuwa captured. Na sasa hivi, wacha nisikudanganye, ni watu wachache sana kwa Senate watasimamia ukweli. Muda wetu ambao umebaki, ambao ni miaka 2, tutakuwa tu pale, uamuzi utakuwa umeshafanywa na wengine na sisi tunakuwa rubber stamp. Bunge lazima ikuwe huru kutokana na executive na kutokana na wale interference ya kutoka nje. Lakini nikikwambia hivi sasa, bunge na uongozi ya bunge ambayo tuko nayo, haswa ule wa spika, sisi hatuna imani ya kwamba sasa bunge itaweza kujiokoa tena. Hiyo bunge, I can actually tell Kenyans, bunge ya Senate kwa muda ambao umebaki ni kibaraka ya kutumiwa na wengine. Huwa anatofautiana na spika wa National Assembly, lakini kwa muda ambao umepita, hata wiki uliopita, ametoa maamuzi ambayo inaonyesha kwamba bunge inaweza kujisimamia ikuwe katika huru. Spika Lusaka kama ameona ni ngumu sana kusimamia uhuru ya seneti, pengine ajiondoe, apatie nafasi spika mwingine kama ule tulikuwa nayo Ethuro na wengine ambao wanasimamia uhuru ya bunge. Huyo bwana Lusaka ameshindwa kabisa, kwa sababu kusimama kwake kwa sheria na kusimamia uhuru ya bunge imekuwa ngumu, kwa sababu akipigiwa simu moja tu anatetemeka.